My brother from Missouri, United States of America.
Mambo vipi? Ah, fresh tu za wewe.
Poa, habari
Ah,
nzuri za uzima.
ndio tumeamka, tumeanza siku sasa. Nimelala saa ngapi?
Mbona unaonekana hujalala?
Nimelala saa 10 usiku, nimeamka saa 2 asubuhi. Saa 1, saa 1 dakika 40, kwenda saa 2. No, kwa sababu Jumamosi majibu ya Green Card Lottery.
Unafanya kazi, upate muda wa kupumzika.
Kwa mfano kwenye YouTube ya Kiingereza nimepost video 16, nimekutumia screenshot muda sio mrefu. Kwa hiyo nitakuwa ni rekodi, nina list hapa ya hizi topics zote, inabidi nidondoshe videos mpaka kufikia Jumamosi watu watanichoka.
Hatari. Ah,
Yeah.
yaani hizo zote ni topic.
Alafu siku ya Jumamosi ya matokeo masaa 6 kabla nitafanya live ya masaa 6 mpaka masaa 10, sijajua itakuwa ni masaa mangapi.
Yeah. Wewe unalala pia.
Yaani ile back to back, nafanya saa 1, naenda kupumzika, naenda kuchukua labda maji whatever, napiga masaa 2, lakini itakuwa ni back to back mpaka matokeo yanatoka, alafu matokeo yakitoka naunganisha masaa kama 4 mengine mbeleni. Kwa hiyo hapa nyumbani mshatoa, yani kipindi hiki hii wiki hii hapa kwamba nisije kaulizwa chochote kile pale, asiwe mimi si hapa.
Sijui
Yaani mimi msiniulize kwamba unaamka saa ngapi, unalala saa ngapi, umekula nini, msiniulize.
vitu gani vimeisha, usiulizwe yani.
Yaani wewe nyinyi acheni kama nilivyo tu sasa hivi.
Kazi kazi. Kwanza mimi mwenyewe umenifanya nifuatilie matukio ya green card. Mimi mwenyewe waga naangalia tarehe, hivi leo ni tarehe ngapi? Yaani umeifanya hiyo May 6. Mimi mwenyewe
Inabidi Department of State wanipe nani ubalozi wa Green Card Lottery.
yaani mimi kabisa mimi mwenyewe sija apply au sina ndugu aliye apply, lakini niko very excited kujua hiyo May 6 ina nini.
Kwa utaona watu wengi ambao wameshinda tu.
Kwa hiyo yeah. Na mimi nawafurahia, yani natamani ifike kesho hiyo May 6.
Yeah.
Naona kama mbona May yenyewe haifiki. Kwa hiyo yeah, hongera sana kwa kazi unayoifanya na umewamotivate vijana wengi sana kuomba green card lottery.
Tunashukuru Mungu. Kwa sababu mimi naambia kitu kimoja. Njia yote tunaitumia kuja huku ughaibuni inatumia muda mrefu. Ukashinda Green Card Lottery, hiyo ni shortcut ambayo unatoka kwenye
Yeah.
kula migebuka boom mpaka permanent resident. Yani leo upitie international student, hamna vya kufunga ndoa, hakuna sijui vya nini. Yani wewe ni from day one unadondoka hapa with a permanent residency status.
Alafu ku apply ni free.
Ndio hapo.
Kwa nini watu wanashindwa wanakaa kizembe yani? Na wewe umewarahisishia, unafanya application kwa shilingi 5,000 tu.
20,000 kwa application, yani kumpiga picha, kuedit picha, kumfanyia na proper application ni shilingi 20,000. Yeah. Kwa sababu yeah.
20,000 ndogo sana, mbona unapeleka kununua
Kwa hiyo hata mfano mtu akinanii unakuta kwamba akiamua kuomba yeye kama yeye amue atakwenda kuapply, akaenda kupiga picha kwenye sehemu kama Mlimani City au business professional, ni lazima ziwe zina gharama.
Okay.
Kwa hiyo na ndio kitu kikubwa ambacho cha kwanza ni kuhakikisha picha ina vigezo.
Okay.
So unachukua picha yenye Tecno yenyewe kioo kimeshapasuka, alafu unaenda kupiga picha fu ushinde. Unakosa, unasema hao Marekani wa nani hawataki mimi nishinde. Kumbe ni picha yako hiyo.
Okay, yeah, vizuri. Unadondoka lini Tanzania?
Ilikuwa yani leo nimepata habari, ndio maana nimepata na hasira zingine.
Kwa watu ambao hawajui.
Ukumbi tumeshaandaa kila kitu, tarehe 21 ndio siku ya event, na napigiwa message mkuu wa wilaya amechukua ukumbi siku ya event yangu. Kwa bado hatujapata suluhisho sasa hivi kwamba je, tunapeleka mbele au tuna cancel completely.
Wa mkoa
Kwa I'm waiting.
amna
Yeah.
ilikuwa ni tarehe 1 mwezi gani?
Ilikuwa tarehe 21 Mei ndio event, siku ya Jumapili.
Mei. Hawezi kupata sehemu kubwa hata au tuende Taifa, uwanja wa Taifa.
Tunaleta nakuwa Mwamposa na mimi.
Tuende
Watasema unataka watu wasipige kula chama. Hawana dogo hao.
Okay, lakini labda I pray upate sehemu nyingine, usicancel kwa sababu
Pata ukumbi wenye watu kuingiza watu 1000, 2000 au 800 ni kumbi michache sana. Yani kumbi chache sana. Kwa hiyo tunasubiria kwa possibility kubwa jamani, nimechachana kidogo lakini tunapanga kuongea baadaye tufanye maamuzi.
okay.
Kwa the only other way labda maybe the week after, I don't know.
Au mwisho
Labda.
Muisogeze mbele, the week after will be nice. Okay, na wewe unaionaje green card lottery ya mwaka huu? Labda Tanzania tuna nafasi pia ya kwenda wengi nchini Marekani.
Yes, kwa sababu zifuatazo. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Kitu cha kwanza, miaka ya nyuma kwa upande, yaani Kenya wenyewe hiyo ni obvious. Kenya wao wanaomba watu 500,000, 800,000, whatever, that's normal for them. Kwa Kenya kushinda watu 3,000, 4,000, 2,800, that's normal for them. Tanzania wale tuseme sasa hivi wanakuwa processed, tunasema ni DV 2023 wanaokuja sasa hivi. After DV 2022 kuna DV 2021.
Yeah.
Tuchukulie kwa mfano, mwaka juzi walishinda watu just 108. Mwaka jana 169 kama sijakosea. Mwaka wote tujajua. Watu wengi hawaombi. Walioomba mwaka juzi, matokeo kutoka mwaka jana waliomba watu kama 5,000 tu. Na hapo ni baada ya kuwa nimeshapiga kampeni, kumbuka. Ni watu wachache mno.
Wachache sana.
Sasa watu gani wanaomba Green Card Lottery? Huo wengi miaka ya nyuma ilikuwa ni kwamba mtu yuko nje ya Tanzania, mtu yuko Kenya, anaona Kenya wanaomba naye anaomba. Mtu yuko Ghana, anaona Ghana anaomba anaomba. Yeye yuko labda yuko Sweden anaomba. Mtu yuko Marekani yupo anaomba. Kwa hiyo ni watu Tanzania wengi walioko ughaibuni nje ya Tanzania ndio walikuwa wanaomba. Kwa hiyo ukiona kuja Marekani, unajua jamaa ameenda hivi. Alafu hicho kundi la kwanza.
Yeah.
Kundi la pili ni Watanzania ambao wako ughaibuni wanaombea ndugu zao. Kwa ndugu yake akipata, unajua jamaa kampeleka ndugu yake bwana. Kumbe hajampeleka, amemwombea Green Card Lottery. Na yule ndugu yake akifika Marekani anakula kabunyao, anasikilizia, haongei. Unaona? Hilo ni tatizo la pili. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwepo wanakuwa hawaongei.
Yeah.
Lakini sasa hivi sasa kwa wale wa Tanzania wako Tanzania wenyewe kama wenyewe kuomba walikuwa ni wachache. Na hata kwa ukienda Dar es Salaam sehemu za kwenda kuombeza Green Card Lottery zilikuwepo, wanakuchaji shilingi 150,000, 200,000. Sasa kampeni niliyoifanya mimi impact yake ni ipi? Ni hii hapa. Moja, wale wa Tanzania wako nje ya Tanzania wataendelea kuomba kama kawaida, which okay. Then Watanzania wako Tanzania wameomba.
Yeah.
Kwa sasa hivi itakuwa kuna prime examples Watanzania ambao hawana ndugu, hawana marafiki, hawajapigiwa mpango, wamepata wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo itaonekana kwamba wanaishi kitu kinawezekana. Fulani sasa alikuwa hapo pesa ya apply akashinda. Either nimemwapplyia mimi, either amejiapply mwenyewe. Kwa sababu lengo kubwa ni Watanzania wengi kuomba, sio Watanzania wengi waombe kupitia EBM, no.
Yeah.
Watanzania wengi waombe. Wanavyoomba wengi, maanake wengi ndio wanashinda. Kenya wanashinda wengi kwa sababu wengi wanaomba.
Yeah. Ni kweli.
Ni simple math.
Kwa hiyo kuna traffic.
Sasa leo nimeposti picha moja, kuna mtaa mmoja unaitwa Roho Mbaya Street, kwamba kuna watu wana roho mbaya bila kujua kama wana roho mbaya. Kwa mfano, ngoja nikupe. Mtu anakuja kipindi tunajazia tu fomu, bwana EBM umeshajazia watu hapa si mia ngapi hapa, why are you continue kujaza hizi fomu?
Ime
Kwa nini usistop sasa hivi? Tunatosha tu kwa watu kwa 800 sio 1,000 tunatosha ili tupate sisi. Anasahau kwamba kwanza, moja, hii ni bahati nasibu. Mbili, mnavyoomba wachache ndivyo wachache mnavyokosa, na mkiomba wengi ndio wengi mnavyoshinda. Hajui hicho kitu. Hii ni principle pure probability math, kwamba
Yeah.
mfano ukiwa na kikapu kuna mipira ya rangi nyeupe, hiyo mipira ya rangi nyeupe ni Kenya, iko 500,000. Alafu kuna mipira ya rangi ya njano, hiyo mipira ya rangi ya njano iko 5,000. Ukichanganya ukafunga kitambaa, uombe chaguo kama randomly, possibility ya kuchagua mipira ya rangi nyeupe ambayo ni Kenya ni kubwa tofauti na possibility ya kuchagua mipira 5,000 ambayo ni rangi ya njano ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo the more you apply the higher the chance of winning.
Yaani
Kwa watu unataka kuondoa ile kwamba wewe kama Mungu alikuwa amepanga ushinde, haijalishi waomba tu bilioni 1, waomba watu 10, utakuja tu kama Mungu ametaka ushinde.
asante. Yeah.
Ila usianze bwana ngoja wengine wasipate.
Yeah.
Ukianza usiwapate hiyo hapo, na Mungu anakunyima na wewe, kwa sababu hiyo ni roho mbaya. Huo ndio uchawi wa kisasa huo.
Yeah, hiyo nimeipenda.
Na asante kwa kweli kwa kushare hivyo. Nadhani pia watu wataanza kubadilika. Hivi kuna namna yoyote ambao ambapo wanaonyeshaga statistics labda Kenya wameomba watu wangapi mwaka huu?
Yeah. Lakini statistics huwa zinatoka kama mwezi wa 7 wa 8 ndio wanatoa hizo statistics. Matokeo yakitoka wanatoa statistics za walioshinda tu, ila total number of applicants in general hiyo inatokea nani, matokeo yakitoka pale wanakuambia nchi fulani wameshinda ngapi, unaiona ile pale kwamba kuna nani. Kwanza matokeo yakitoka ile pale, mwezi unaofuata wanakupa kila nchi wametoa wameshinda wangapi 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 wangapi. Kwa ukijumlisha unajua overall wameshinda watu wangapi, na wanashinda watu karibia 120,000 mpaka 130,000.
Okay, na wewe watu wako uliapply watu wangapi mwaka huu?
Sikumbuki elfu ngapi, kwa sababu tatizo ni kwamba tumekuja kuangalia namba tulikuwa tunazitumia hazikuwa random. Kwa hiyo unakata namba 3,000 lakini hawakuwa watu 3,000, sababu kuna namba zingine tulizichanganya siku ya mkutano. Yeko binafsi I don't have the exact number. Kwa sasa hivi ndio nimeanza kuzipanga hizi namba kwenye nani, yani zile confirmation number kuzipanga according to the ngoja nikuoneshe hapa, yani according to the order kwamba inaanzia moja inaenda vingapi, ili nijue exactly ngapi. Sikutaka kuanza ku specific kuanza kujua nimejazia watu wangapi, yani for me I'm more into how many wanaenda kushinda, yani that's yeah.
Okay.
Kwa hiyo hicho nani ndio ambacho kina nani ambacho tuko tunapambana nacho sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi niko naandaa, yani kwamba obviously inachukua muda, kwa niko naandaa namba, mfano ngoja nikuoneshe hapa. Kwa hizi ni PDF za watu, kwa niko naziandaa kutokana na namba. Sasa ngoja kwa yani naziandaa namba inaanza 1 2 3 ngapi, iwe ni rahisi kwenda kuziangalia kwa hizo namba za namna hii hapo. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenda kuangalizia watu, japo kila mtu ataenda kujiangalizia, lakini vile vile on our end tutajaribu kuangalia na walioshinda tutajaribu kuwasiliana nao kujua itakuwaje.
Naona ni wengi lakini. Ah, jamani. Kabisa. Maana mtu mwingine anaweza pata kilele asione kama ameshinda, kumbe alishinda.
Kuna watu wengine hawajui matokeo yanatoka kesho, naamini hiyo kesho kutwa Jumamosi hiyo, wengine hawajui. Mwingine sasa hivi yuko huko Titi huko ndani amepumzika huko vijijini, hajui kama kuna mwingine hata kuapply alipigwa tu simu na ndugu yake Marekani, bwana nenda sehemu fulani kapige picha, watakujazia form.
Yani vizuri.
Kwa hiyo tukajaza pale, yeye ameanza ameondoka, hajui kama matokeo yanatoka lini. Kwa hiyo kwa sababu namba ya simu ya mtu tunayo email yake, akishinda tutamkonta tu huyo mtu. Na mtu akitupigia, akija ofisini akitupigia simu tutamwambia kama umepata au umekosa. Lakini vile nitakapokuja Tanzania nitaandaa special meeting kwa kile meeting ya jumla watu wote wale walioshinda wakitaka tu na meeting, kwa sababu kuna maswali mengine hatuwezi kuyaongea on public, itakuwa ni mbinu za kivita zingine
Yeah.
za huku sasa zenye zingine ambazo balozi atakiwa zijue. Kwa hiyo hatuwezi kuzifunza kwenye media, kwenye video ambazo mtu kabisa anaweza kurekodi nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mbinu za namna hiyo hapo ya. Kwa takribani sasa hivi obviously mwaka jana walishinda watu 168 jumla.
Vizuri sana na hongera. Ah, napenda.
Mwaka huu wa Tanzania kama umeomba wachache, yani ile total, kwa sababu nachukulia kwamba kwa sababu kuna wengi hatukuwaombea, lakini ukimwombea bwana, mimi nimesha apply, mimi nimesha apply, kwa mikoa mingi hatukwenda. Watu wa Tanzania wengi wako nchi za nje, kuna wengine wako ndani ya Marekani wanajua hawezi kuomba. Kwa hiyo wale ndani ya Marekani walijiombea wenyewe, wale nchi fulani wamejiombea wenyewe. Kwa hiyo ile awareness, kwa tunaamini hata 20,000 30,000 tutakuwa wameomba, we do not know. Lakini what I'm hoping mwaka huu at least kutakuwa kuna watu 500 wa Tanzania wameshinda. Wakishinda 500 tuchukue, maana yake ni nini?
Ooh, that's
Kwa sababu kuna watu wengine tuseme kati wale pale 250 wana familia, alafu 250 wako single, au 250 wana familia, maana yake ni kwamba ni mke, mme, labda na watoto wawili, average watu wana watoto wawili, mtoto mmoja watoto wawili. Kwa hiyo ukizungumza kwamba ni average ya mtoto mmoja wawili, kwa hiyo unaweza kutoka familia 250 au ni watu zaidi ya 700 wanaokuja Marekani. Kwa hiyo impact sio ile mtu mmoja aliyoshinda, lakini vile vile huyu mtu mmoja akifika, hata ambao wako single akifika huku baada ya mbeba mwaka mmoja miaka miwili, anaweza kumsponsor mama yake, anaweza kumsponsor baba yake, akaja akatoa green card. Alafu vile vile ni kwamba una uwezo wa okay, nimeshapata ile kilo moja, nimlipie mdogo wangu shule kule kule asome Tanzania, au nimlipie community college.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo impact ni kubwa itakavyokwenda, na miaka inavyozidi kwenda hivi hapa ndivyo watu watavyozidi kupata awareness, watazidi kuomba kushinda.
Yeah.
Na wakija huku tunatoa hiyo elimu kwamba ukifika huku jinsi gani unaweza ukamuombea, ukamsponsor ndugu yako, baba, mama, kaka, dada, whatever, lakini muda unategemeana. Lengo kubwa watu waanze kuwa wanakuja huku kwa njia vile vile direct from kama permanent resident katika mazingira hayo wapo, kwa sababu tunapokuja katika njia ambazo ni sahihi ni rahisi kwa kufanikiwa, na ukifanikiwa wewe unafanikiwa na familia yako, inafanikiwa na jamii yako. Kwa sababu huwezi kuja hapa wewe illegal alafu unateseka kama maisha tu, huwezi kupiga kazi, unafanya kazi under the table, alafu okay YouTube video uanze kuzungumza, kwanza kuinspire watu, bwana njoni huku tunapiga kazi under the table, watakukamata siku hiyo hiyo.
Ni kweli, that's
Kwa ukija kwa njia kihalali uta encourage njia unayoitumia wewe, watu wengine waitumie. Kwa hiyo tunaleta positive, na unapokuja katika njia kihalali ukifanikiwa, maana yake kwamba ni win-win kwa hii nchi, kwa nchi iliyotoka na kwa watu wengineo.
yeah,
Yeah.
true. Okay, asante. Max anauliza ofisi ya EBM iko location gani Tanzania?
Pale pale tulipofanyia application ya Green Card Lottery, ilikuwa ni nani, pale karibu na Mlimani City, ambao ni pembeni yake kuna inaitwa nani, inaitwa Sky City Mall, ambayo Sky City Mall ni mall ya rangi ya blue, iko opposite ya Mlimani City. Nyuma yake tulitumia kwenye ofisi ya mtu, lakini tumepanga nyumba ya jirani yake.
Oh,
Ila hatujaweza kuruhusu watu kuingia sasa hivi pale kwa sababu tulikuwa ndio tuna nani, kuna vibali vingi sana kupata.
okay, mko pale Dar es
Moja wapo kuweka tu ile bango, kuna vibali vingi. Imechukua zaidi ya wiki 2. Sometimes Tanzania iko very very slow. Kwamba tumelipia halmashauri kupata sio kwa mkuu wa wilaya kupata kibali sasa kwamba wekeni ile bango lenu pale kwenye barabara. Alafu leo ndio tumepata leo, yani mchana huu wa Tanzania ndio tumepewa sasa ile nani ya TRA kwamba kwenda kulipia tena hela nyingine ya kuweka ile tangazo.
Salaam.
Kwa tukishaweka hapo ndio tunaweza kama tangazo. Kwa it's a long process.
Yeah, but you are there already. Hongera sana. Angela Malekela anasema jambo kaka, sijui kutuma email, nitafanyaje sasa?
Kutuma email wapi kama kishinda.
Sijaelewa, labda Angela atuelezee vizuri au ajui, yani sijaelewa. Okay, DJ Zila anasema kazi nzuri BM.
Okay.
Ni YouTube ya kutuma email. Of course kwenye channel yangu ya YouTube nimeweka jinsi ya kutuma email, jinsi ya kuandika email. Pia Watanzania wengi hatujui kuandika email. That's one for sure. As find a date. Oh, that's
Okay.
kaka, kwa nini hauwezi kuwa na WhatsApp number?
Ninayo, lakini kwamba nimeamua kuignore sasa hivi kutumia hii hapa. Hii ni business number. Lakini tatizo ni hili hapa. Mtu anakuja anakwambia hi, au anakwambia can I ask you a question? EBM mambo vipi mkuu? Sasa mimi sitaji mkuu. Kikada hii ni business number. Njoo pale bwana, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Nina kitu hiki hapa. Na kwa sababu mtu akija sasa hivi akija hapa, nimeandaa automatic message kwanza. If you need immediate response, kwa mfano sasa hivi hapa kuna message imeamka asubuhi, kuna message 517 mpya. Lakini muda ukienda kuna message zingine mtu anakusalimia tu. Mtu ameanza hii hapa, unaona hii message amekuandikia tu Mr. Nani Mr. sijui nini. Yaani kwa hiyo ametumia tu message, kwa hiyo ametumia automatic message. Kwa hiyo mnaambia tu Mr. Mimi nijibu nini? Na huyu ni mtu wa Ghana sijui no 228 sijui namba nchi gani. Kwa hiyo unaona kwamba na sio kwamba ni Tanzania tu, hii tatizo la Waafrika wengi bado hatujui kuandika email unapoenda kwa mtu kwa mara ya kwanza.
Yeah, watu
Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo unajikuta unakuta unapokea message kama 800 kwa siku, lakini message ambazo zina ujumbe mtu anaenda anachokiandika ni 100. Lakini kibiashara lazima uzijibu message zote zile pale. Sasa hii sio chat room, is a business number. Sasa kwa hiyo kifanya mtu akituma message inaambia thank you for contacting EBM Scholars. For quicker response, please send us an email at ebm@ebmscholars.com with your qualifications and specific questions. We'll get back to you as soon as possible. Kwa una swali nenda kwenye email. Kwa sasa hivi nimeweza kuignore hii hapa. Kwa sababu baya ukienda kwenye email mtu ataandika message nzima. Kwa kama unataka mimi nikujibu kwenye WhatsApp, andika message. Ukianza kuandika hi, I'm not wasting my time sasa hivi.
Achana au shikamoo wakati wewe unasubiri matokeo.
Kama mimi sipokee shikamoo ya mtu mimi. Napokea shikamoo ya Benedict na Faustina, full stop. Nje hapo sipokee shikamoo ya mtoto wa mtu.
We.
Na hiyo naambia hivyo ili wakienda Tanzania hata waamkie bibi yao, waamkie ndugu. Kwa sababu kwenye Kiingereza si hi, how are you, how are you doing? Shikamoo iko wapi hapo?
I said,
Yeah.
Bwakila, jumla ya gharama ya DV ni kiasi gani? Kila kitu mpaka mtu anaingia US.
Okay. Swali zuri sana. Gharama ya green card ni kama ifuatayo. Moja, kuna gharama ya medical. Lazima ufanyiwe medical. Hawaendi kuangalia kama una ukimwi au una ugonjwa gani, wanaangalia baadhi ya vaccination. Kwa sababu watu wanasema, bwana mimi na ugonjwa fulani, au bwana mimi na disability fulani. They don't care about that. Katika muda wanaangalia vaccination. Hicho ni kitu cha kwanza. Na ugonjwa ndio kuangalia mmojawapo ni nani? Tuberculosis. Kwa nini? Marekani imeshaondoa kifua kikuu, hamna chanjo, hawafanyi chanjo ya kifua kikuu. Ilishakuwa eradicated. Kwa hiyo sio katuletea kifua kikuu hapa.
All right.
So, which is so funny kwamba mtu ukija kama mwanafunzi hakupimi, ila ukienda kwamba green card, hata kama ukiwa muda lazima ukafanye medical. Sasa kama umeshaambukiza kifua kikuu, umeshakiambukiza kwa watu. It doesn't make sense yani. Okay. Lakini lazima ufanye medical.
Ndio.
Sasa ile medical ni dola kama 400, 350, 400, inategemeana kama una vaccination unazo rekodi kiasi gani. Kwanza. Kwa hiyo hiyo ni cost ya kwanza. Cost ya pili, ngoja nifanye kitu kimoja hapa ili tuweze kuelewana. Cost ya kwanza ni hiyo kama dola tuseme 450 maximum. Tuseme kama maximum dola 450. Haya, japo haifiki.
Okay.
Sasa hiyo hapo ukiwa na mtoto, obviously mtoto anakuwa na, obviously ni mtoto mdogo anakuwa na vaccination record, kwa mtu anaweza akatoa dola 100, dola 150, vitu kama vya namna ile pale. Kitu cha pili ni kwamba kuna gharama ya visa fee dola 330. Hiyo visa fee haiangalii una mtoto wa siku moja au mtu wa miaka 100, wote visa fee ni moja. Sasa hizi hela zote zilipi kwa pamoja, sababu watu wanajiuliza kwamba nataka kishinda tu matokeo Jumamosi, nataka hela ya nauli, nataka sijui hela ya visa.
Okay.
No, matokeo yanatoka tarehe 6 mwezi wa 5. Kama ndio tarehe 6 mwezi wa 5, interview zinaanza tarehe 1 Oktoba. Huyo ni mtu mwenye case namba ndogo. Ukishinda unapewa namba, namba nyingine unapewa. Sasa hiyo namba ina determine lini ufanyiwe interview. Kwa mtu wa Oktoba, kuna mwingine afanyiwa Novemba, kuna mwingine afanyiwa Disemba, Januari. Kwa wengi mnafanyiwa mwakani interview. Kwa hiyo kuna miezi zaidi ya 7 mpaka 8 mpaka kuja kupangiwa tarehe ya interview yako. Na ukipangiwa tarehe ya interview utakuwa na wiki 6 kabla ya interview.
Okay.
Kwa unapewa taarifa wiki 6 in advance. Maana yake ni kwamba hiyo wiki 6 utaenda kufanya medical, utalipa dola hiyo 450 au dola 400, dola 300. Alafu baada ya hizo wiki 6 utaenda kufanya nini? Visa interview. Utalipa dola 330, unalipa cash ubalozi wa Marekani. Hawarudishi change. Kwa unaenda na hela ambazo zimekamilika. Then ukishapewa visa, ukipewa visa, visa ni valid kwa muda wa miezi 6. Maana yake ni kwamba lazima usafiri ndani ya miezi 6 kuja Marekani. Gharama nyingine sasa baada ya hapo ni gharama ya ile kadi.
Okay.
Kuna kadi ambayo ni green card. Hiyo kadi ngoja nikuoneshe mfano wake, japo kwamba hii sio exact, lakini inataka kufanana na hicho kitu. Kwa kuna ile cost ya kuprint ile actual green card yenyewe, ambayo hiyo green card yenyewe ni nani? Ni inakuwa ni dola 220. Kwa hiyo unajumlisha dola 220.
Ndio.
Ukijumlisha 220, sasa hiyo ni gharama ya kila mtu. Haijalishi ni gharama ya kuprint actual card. Haijalishi kwamba wewe una umri gani, wewe uko vipi. Ni kama kadi ya namna hii hapa. Lakini hii hapa mimi kwangu ni passport card. Marekani tuna passport book, yani ile passport ya kile kitabu na kadi yake. Yeah.
Yeah.
Kwa maana mimi nikisafiri kama kwenda Tanzania huwa sitembei na passport, au nikienda nchi yote ile pale natembea na kadi.
Okay.
Sasa green card inakuwa kama hivyo, lakini ile ni rangi ya blue, lakini ile pale itakuwa ni rangi ya kijani yote. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio kadi.
All right.
Kwa hiyo kadi sasa uzuri wa dola 220 una uwezo wa kulipa ukiwa Tanzania au ukiwa Kenya, ukiwa wapi, au ukalipa baada ya kuwa umeshaingia Marekani. Kwa ukijumlisha hapo tayari imeshafika mpaka dola 1000. Alafu gharama inayofuata ni gharama ya nauli. Kumbuka unalipa Unalipa tiketi ya one way, hulipi two ways. Kwa tiketi inaweza kuwa ni $50 na ni $500 mpaka $1,000, inategemeana kama unanunua tiketi leo unaondoka lini. Unanunua tiketi leo ni tiketi ya shirika la ndege gani? Unanunua Western Airlines au unapanda KLM au unaenda kupanda ndege ya Afrika Ethiopian, au unaenda kupanda ndege ya Waarabu Qatar, au unapanda Turkish, au unapanda Emirates. Bei zinatofautiana. Unaenda airport gani? Unasafiri kipindi cha summer, kipindi cha winter. Kuna factors za namna ile pale. Kwa hiyo obvious mimi nachukulia kwamba maximum kadiria $1,000, japo haitofika $1,000 one way. Tuchukulie, nachukulia ile maximum, mahesabu ya juu. Hiyo hapo inafanya kuwa gharama ni $2,000. Sasa baada ya hapo kuna gharama ya kuanza maisha Marekani. Gharama ya kuanza maisha Marekani depends on the following factors. Je, who is your host? Nani anakuhost ukienda Marekani? Makubaliano yako wewe na ule host ni yapi? Kwamba utakuja utakaa nyumbani kwa mtu kwa bure au kwa malipo, au ni kwamba unafikia nyumbani kwa mtu, unafikia kwenye hoteli, baada ya pale utaenda kukaa kwenye nini? Baada ya kufika pale utaenda kukaa kwenye hoteli kama ni wiki moja au kwenye Airbnb, alafu utaenda kwenda kupanga apartment yako. Hizo ni factors ambazo zinategemeana. Kwa mimi namwambia mtu kama uko mfano kama uko single na unajua sasa naenda nyumbani kwa mtu nitakaa pale muda wa mwezi mmoja, at least uwe na $2,000 nyingine 3,000. Kwa tuseme kama una $3,000, chukua tu maximum. Maana kwa nini nasema $3,000? Na kama unaenda jimbo la tegemeana, jimbo gani unaloenda? Kwa mfano unakuja majimbo ya katikati ya Marekani, Missouri, Kansas, Iowa, Wichita, nani, mfano Wyoming, unaenda si Ohio, unaenda Texas, majimbo ya kawaida sio gharama kubwa sana. Kwa unaweza kupata apartment ambayo gharama yake inaeleweka. Yaani unaweza kupata two bedroom maybe kwa $900, $1,000, $700, one bedroom, kitu kama hicho. Kwa ni hela ambayo inaweza kaeleweka. Maana yake ni kwamba apartment nyingi wanakuambia ulipe labda kwa sababu unakuja ni mtu mpya, lipa kama $1,000 afu unalipa na hela tutatoa security deposit $1,000 in advance. Kwa hiyo ile pale utarudishiwa baada ya kumaliza kukaa, kama ukichafua, ukivunja mlango, ukifanya nini, watakata kutoka kwenye ile hela. Lakini kwa hiyo unazomba ni aje, kwa hiyo dola at least 2,000 ile pale, $1,000 itaanzia michakato michakato midogo midogo, nauli ya kwenda wapi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ni kwamba baada ya gharama kushalipia ile pale, basi una dola at least kuna dola kama 3,000, utakuwa na good start ya kuanza maisha yako vizuri. Lakini kwa mtu mwingine, kama mfano tuseme umekubaliana na mtu, bwana njoo kae nyumbani kwangu, wewe ni ndugu yangu, unakaa for free. Maana hata ukija hapo kwa dola 500, you can be able to survive kwa sababu unakaa nyumbani kwa mtu kwa free na huna stress ya kukaa pale kwa muda gani. Kwa hiyo inategemea sasa, ndio maana naambia watu ukipata host, have a conversation so that you can discuss expectations zenu zinakuwa namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndo gharama za haraka haraka ambazo tunazungumzia katika mazingira hayo hapo.
Kwa hiyo mtu akiwa na milioni 10 angalau comfortable kama hana pa kufikia.
Yes. Yes.
Okay, yeah. Asante kwa kujibu hilo swali kwa uzuri kabisa. Aha, ngoja niendelee kuangalia maswali mengine. Aha, kuna mtu alikuwa amesema in English please. Leo tuko Kiswahili jamani, mfuate EBM lazima.
Kwanza ya nitaenda live ya Kiingereza ya kwenye YouTube baadaye, sio sasa hivi, ambapo obviously nitafanya Kiingereza. Inabidi una break kwa sababu hii wiki naongea Kiingereza zaidi ya taa wenyewe, kwa sababu ni kwamba nafanya video kwa Kiingereza, naenda alafu masaa mawili matatu kwa Kiingereza, nikifurukuta kuli kwa Kiingereza, najibu message kwa Kiingereza kwa sababu ni comments. Lakini alafu kitu kingine ni kwamba siku ya Jumamosi maana hiyo live, maana nikifanya live niko kwenye masaa kama 10 nani stop, maana nitaongea Kiingereza masaa 10 nani stop.
Utachoka.
Inabidi nimeze sana Panado.
Ni kweli. Sikionea anasema kaka EBM, nauliza swali. Mimi nimeajiriwa kwenye nchi moja ya Kiarabu na niliomba DV kwa mfano majibu yakitoka ni yes, je, wanipa ushauri gani? Niombe likizo au niache kazi kabisa?
Usiache kazi. Kwa sababu ukijaza form ya visa haimaanishi unaenda, kwa sababu interview unaifanya kwa mfano matokeo mwezi wa 5 yanatoka mwezi wa 5, interview za bado mwezi wa 7 mwakani. Kwa sio kwamba kesho kutwa ndio unaenda, inategemea na case namba yako ni ipi.
Okay.
Obviously unapoenda kwenye interview unaacha kazi.
All right.
Kwa usiache kazi. Unaambiwa nini? Usiteme jojo kwa karanga za kuonjeshwa.
Ah, nimeipenda hiyo una advocate.
Lakini kwamba ni aje, kuna watu wengi wako nchi nyinginezo.
Sasa wakati unajaza ile DV lottery application, kuna swali moja linasema kwamba swali namba 6 au namba 7, uko wapi sasa hivi physically, uko nchi gani? Yaani the day unajaza ile form, where are you?
Okay.
Ukisema niko Saudi Arabia, basi ukishinda ile nani yako ile nini,
Inaenda
ile form ya ile barua ya ushindi, by default itaandika location ya interview ile uliyoandika nchi uliyoko. Kwa kama ukisema uko Saudi Arabia, itaonyesha kwa Saudi Arabia. Ukisema kwa mfano sasa hivi mfano uko Denmark, itaonyesha embassy itafanyikia interview yako itaandika pale Copenhagen, Denmark.
Okay.
Ila wakati unakujaza ile form ya DS260, swali la kwanza baada ya kuingia inside the DS260, the visa form, swali la kwanza la muhimu, interview yako unataka kufanyia wapi? Itaonyesha ile location iliyoko pale. Watakwambia chagua unataka kubadilisha location ya interview au la, au kama uko Marekani kuna sehemu ya kujaza uko Marekani. Ukijaza ile pale kubadilisha ile baada, yani pale unacheza kubadilisha ile interview, ila baada ya ukiwa ile pale kubadilisha process ni kubwa mno baada ya pale. Kwa hiyo kabla hujafanya ile kitu usikurupuke.
Okay.
Ndio maana unaambia tusikurupuke tu leo naenda kujaza ile form. Fanya decision, naenda kufanya interview. Kama mimi niko Oman sasa hivi. Kama nataka kufanya interview Dar es Salaam, nafanya interview Nairobi. Weka interview Nairobi. Maana yake utaenda kwa sababu uende sasa hivi. Ule muda wa kwenda utaenda kufanya interview katika nchi yako kama unataka. Kwa ukiweka huko kuihamisha ile interview ni process ambayo ni stress ambayo utahitaji hiyo stress, trust me. Yeah. Ndio maana kuna service ambayo moja nimeianzisha ambayo ni kwamba mtu atakayeshinda green card lottery, awe Mtanzania sio Mtanzania, nina service ya dola 250.
Okay, kwa hiyo watu wawe makini sana kwenye location.
Service yenyewe kama vitu vifuatavyo. Moja, naenda kureview application ya mtu, ile original application ulijazaje? Mbili, baada ya kuwa umejaza ile nani ile form, ni kwamba wewe una qualification gani sasa? What is the current status ya elimu, ya marital status, kama ni ya mtoto umeadopt, unamjifungua, una mtoto whatever, umedivorce whatever, what is the current marital status? Then what documents do you have to prove that? Naenda kuzireview hizo documents zote, alafu then naenda kujazia DS260 form. Kama uko wewe na mume wako na watoto 7 wote nawajazia. Kwa hiyo hiyo 250. Halafu sasa huwa naambia watu kuja Marekani ni kitu kimoja, kufanikiwa ni kitu kingine. Then takuandalia specific package yako. Bwana wewe unakuja Marekani una vigezo gani? Bwana mimi nimeishia junior high school, nimeishia form 4, nimeishia form 6. Sasa wewe kutokana na elimu yako unataka kufanya nini? Kama unataka kufanya kazi fulani, anza GED. Kama community college una apply vipi? Kozi gani? Tofauti ya hii na hii, usichukue mkopo wa labda mkopo wa hata kama usichukue sijui ma student loan ya ajabu ajabu, unachukua dola 150,000, usikurupuke. Hii sio Tanzania, hii ni Marekani. Haya, unawezaje kufanya kazi? Unaombaje kazi? Unawezaje kuweza kutaka kununua nyumba Marekani? Hata kama ununui nyumba from day one, you have to have that thinking. You have to start thinking about retirement from day one. Unaona? Vile vile, je, wewe unakuja mfano kama hapa, wewe ni mwanamke. Una nani? Unafanya nini? Unajua kupika, unajua kusuka. Tuchukue mfano. At the same time wakati unafanya kazi yako nyingine, on the side I will train you if possible, register a business. Anza kwanza kusuka watu. Hata kama unafanya individual, anza kujitangaza. Kusuka watu. Anza kutengeneza chapati kama inawezekana, tafuta wateja kama kuna wateja wa chapati. On the side, how much money are you making? Kwa sababu kama kuja hapa ni permanent resident. Yes, utafanya kazi masaa sijui masaa 20, tunataka utakusanya dola kiasi fulani.
Yeah.
Lakini how do you improve yourself? Leo nimepost video moja ambayo nilikuwa naelezea kazi ambayo baadaye ilikuja kuwa cancelled kutokana na COVID. Ni kazi ambayo nilipewa ya serikali ya Marekani, Wizara ya Mambo ya Nje. Ilikuwa ni kazi ya mshahara dola 100,000, 106,000. Huo ni mshahara tu, bado nyumba ilikuwa inalipiwa, nyumba nzima ya mimi na familia ya 3 4 nani, ilikuwa ni inabidi 4 bedroom. Lazima nauli ya kwenda kule, napewa passport ambayo passport ya Marekani ya rangi ya blue, nilikuwa naenda kupewa passport ya rangi ya nani ya udongo ambayo ni ya serikali. Then kila baada ya miaka 2 unapewa likizo, familia nzima inakuja Marekani kwenda na kurudi. Bado utalipwa hela ya cost of living of adjustment, bado unapewa ile hardship pay. Kwa kuja kupiga kwa ngoma unaweza kuzungumza zaidi ya dola 200,000. Lakini obviously ni kuwa diplomat au kwenda kufanya kazi kama kwenye hizi kuwa peace, kufanya hizo kazi. Hizo kazi immigrants unaweza kuzifanya as long as ni raia. Na kuna kazi zingine, yule mtu wa visa, yule consular officer, unajua ni elimu yake ni ipi? Kuwa consular.
Ni elimu ya high school na umri wa miaka 21, afu faulu mtihani fulani wa diplomat. That's the qualifications.
We.
Sasa mtu anakuja hapo ni raia, labda kunapiga box miaka 50. Omba kuwa diplomat. Unaongea Kiswahili that you are given extra points. Mimi I mean, nilifanya mara kwanza mtihani nikakosa marks sijui 10 na ngapi. Nikafanya mara pili nikakosa marks 4. Nikafanya mara nyingine sikujiandaa nikagongwa kichapo. Mimi kila mwaka na huo mtihani naufanya, I don't care nimejiandaa sijajiandaa. Hata kama sitaki kazi, yani tu kuona ile offer, it means something. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunakuandaa from day one.
Yeah.
Njoo from day one, don't think yes napiga box. But think about being a governor, na kuwa governor wa Marekani. Think about kuwa millionaire. How do you go to that step? Kwa sababu hata mkifikiria vile vitu ita change your behavior from day one. Badala ya kwenda hang out kwenye bar kwa muda mrefu unapiga tu stories za kwenye WhatsApp group za Kitanzania ili ukumbuke Kiswahili.
That's right.
That time you can make some money on other way. How you can improve your professional profile.
Wow.
Ukachukua certain certification. Kuwa dalali Marekani kama vile hawa nani kuwa nani kutafutia tu nyumba na nini. Hauhitaji kuwa na degree. Unafanya mtihani wa realtor, huo mtihani kupata certification yake. Kwa ni vitu ambavyo watu wanataka watu wahakikishe kwamba hivi vitu vinawezekana. Unapokuja katika hizi nchi, unapofanya kitu kimoja, find something else on the side. Hatukuambiwa hivi vitu sisi. Kwa tumekuja tu unafurahia kwamba oh, Tanzania wanapokea dola 500 kwa mwezi. Sasa hivi napokea nani dola 15 kwa saa, dola 20 kwa saa, kwa mwezi nachukua dola 5,000, milioni 12. Unajua unaona hela. Upuuzi mtupu huo.
Yeah, that's very nice. Yaani unawapa information from day one. Information ambazo wewe mwenyewe ulipoenda Marekani labda hukuwa nazo.
Mimi sikuwa nazo. YouTube kipindi kile ilikuwa ni ya paka tu. Kwa mtu analipa dola 250 anapewa hizo assets zote. Kwa sababu unaweza kuja Marekani. Kuna mtu yuko Marekani, yes ni immigrant but has no clue green card lottery ni nini, au wewe unakuja green card unapiga siku kwanza nini? Atakwambia bwana fanya zile kazi zile pale, unaishia pale pale. Hawezi kuambia bwana sasa okay, wewe kutokana na elimu yako ukijiunga na jeshi utapata asset benefits hizi hapa, au wewe ukifanya hivi itakuwa ni kitu hiki hapa, au wewe bwana unajua ukifanya moja mbili tatu, ukichukua kozi fulani ukaenda kufanya katika majimbo, kazi katika majimbo haya hapa, obviously unapewa hela kwa mile jimbo.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingi sana we have to know these kind of things.
Yeah, that's very good. Na watu tu washinde wenyewe. Yaani hela ni ndogo sana. 250 USD is very very fair.
Yeah. Kwa hiyo tunataka watu kwamba, kwa sababu tofauti na hapo it's okay.
Yaani ubarikiwe sana.
Unaweza kusema bwana, nafanya mwenyewe, njoo Marekani, najuana na mtu, unajuana naye, je, huyo mtu anafanya haya tunafanya haya immigration tunayofanya katika hizi level? Huyo mtu anatafuta kazi ya Ronaldo kwa miaka 7 iliyopita is not doing everything in these days.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo na mimi nawashauri watu waje wapate yani wapate ushauri.
Mimi mwenyewe tu na ujanja wangu nimekuja Marekani, obviously unakuja na scholarship, unadondoka ambapo tumekuja kujua tu credit score na umuhimu wake ni nini huko miaka 3, miaka 4, miaka 5 Marekani ndio kujua.
Ni vizuri kujua ushauri. Yeah.
Kumbe ningejua hichi kitu hichi hapa, bora tumia kikadi chako, naona cash, unaona ujanja. Hata kama wewe unavyokuwa, kuna vitu kwa Marekani, Ulaya hawana mambo ya credit score na how is going to determine. Hii hapo unaweza kunyimwa kazi kutokana na kazi ya maana kutokana na credit mbaya.
No.
Huwezi kununua nyumba, huwezi kufanya kitu fulani, huwezi kufanya kitu fulani kwa vitu ambavyo vinaepukika, ambavyo unatakiwa uvijue from the beginning.
Yeah, asante sana. Advocate Dion alikuwa anasema ise wamezingua ukumbi, alikuwa anashangaa pale kwenye nchi ya ukumbi.
Yeah.
Hamidu anasema siku imekaribia kwa kasi, naona kila mtu anaisubiri. Bwakila anasema Witness, kwa wewe uliyepo Denmark unatamani kwenda United States. Natamani kwenda kutembea, nitaenda pale New York, lakini I'm here to stay.
Ni kwamba hizi nchi za first world zote almost ziko sawa. Kwanza watu walifahamu hilo. Haimaanishi kwamba mtu aliyeko Marekani ni bora kuliko Uingereza, Uingereza ni bora kuliko mtu aliyeko Sweden, Sweden ni bora kuliko Denmark, Denmark ni bora kuliko Australia.
Yeah,
Almost every single thing is the same. Ndio naambia kwamba as long as umefika sehemu fulani umesettle.
true.
Hizi nchi you have access to travel.
Yeah,
Hizi passport tunazozimiliki
right.
zisiwe kama bakora kunyanyasa mtu mwingine. Ni means ya kuweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kuinvest, kufanya mambo gani, that's all. Lakini ni kwamba in the end ukija kuangalia Sweden, Denmark, Norway, Finland, UK, whatever, most of the life is almost the same.
Yeah,
Na especially kama umeenda pale, unajua ugumu wa maisha yanakuwa kama huna vile vibali vya pale kwanza. Huo ndio tuanzie kwanza hapo. Sasa kama una vibali, obviously ni swala la muda tu. Yaani kufanikiwa ni swala la muda.
yeah, yeah.
Lakini ni guarantee. Usianze kufanya kipuuzi.
Kabisa.
Ndio tunakwambia hapa jinsi gani kufanikiwa.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu mwingine bado ana tabia kukojoa kwenye mitaa. Kujoa pembeni, hiyo ni kosa. Hapo hapo ukifanya hilo kosa, yaani ni bora kukamata madawa ya kulevya kulikoni kukamatwa umekojoa barabarani kwenye vichaka. Ni bora ukamatwa madawa ya kulevya.
Umeona, kwa hiyo na ile unapata hiyo 250, unapata na hiyo package, utaitoa wapi tena hiyo?
Kwa sababu nani, kwa sababu ukikamata yule pale unaingizwa kwenye website
Really?
ambapo ni kwamba kila uruhusiwi karibu na mtoto yoyote ile pale, uruhusiwi kwenda kwenye park, uruhusiwi kwenda kwenye shule. Kuna masharti mengi, kwa sababu wewe ni unaweza kama mbakaji tu. So hizi kacha ni zingine hizi. Wewe umechukua chupa, umeenda usifahamu kibongo bongo kunywa pombe afu unaenda kuendesha gari, ni kosa.
Wow.
Lakini asimu hujanywa pombe. Lakini labda juzi ulikunywa pombe afu ukafungua hii chupa, alafu kanywa kama kidogo afu kafunga. Baada ya wiki moja unaendesha gari ile, hii chupa kama ina pombe iko kwenye gari yako, ukakamatwa. Hujanywa hata toni, lakini ile chupa ilishafunguliwa afu ikafungwa. Ni kesi kama vile ulikunywa pombe. Open bottle policy hiyo. Kwa ni vitu ambavyo vidogo vidogo unaweza kuchukulia tu simple, lakini vinaweza vika destroy your entire future, your entire career.
Okay.
Kwa ni vitu ambavyo watu wavijue.
That's right. That's
Unakuja huku unaona baba wako wa Kiafrika ule wa kina Hakimi vitakutokea mapuani huku.
yeah.
Unafika huku, yes, wewe ni mke na mme, au unakuja huku unakuja kufunga ndoa na mwanamke wa huku, kisa ni Mtanzania mwenzako, unaweza kumtandika makofi. Hiyo ni mwanamke amepiga mwanaume, mwanaume amepiga mwanamke, wote ni hatari yake ni kubwa. Unaweza tabia kuzaa watoto wengi wengi, kila una wanawake tofauti, utapigwa child support mpaka utakuwa huna hela mfukoni. Usipolipa child support unaenda jela. Huku sio ujinga wa Tanzania kwamba mtu ana hela kubwa afu anaambiwa alipe shilingi 50,000. No, wanakalkulate kutokana na mshahara wako na kipato chako. Kuna vinginevyo sio watu wajanja wa kizamani.
Asante sana kwa kusanua mambo kama haya.
So these are the things, kwa sababu bwana hao jamaa wanatuonea kwa sababu ni Mwafrika.
Yeah.
Sio kwa sababu ni Mwafrika. No. Hata kama Tanzania amefunga ndoa na Mtanzania, mko mnaishi hapa, you are operating under the laws of the United States of America.
Sasa
Kwa hiyo obvious, kama ni mwanaume, mke na mme, tutawafundisha jinsi gani bwana, mkifika hapa jinsi gani how to start your marriage.
Nice.
Your marriage in Africa and marriage in America are two things different. Kwa sababu msipopata hizo training, mtafika hapa mtaachana.
Wow.
Kwa sababu gani? Wewe mwanaume utaanza ile tabia kwamba mimi nikifika nyumbani nivulie viatu, sio kila mwanamke afue, afanye kila kitu.
Yeah, true.
Hawezi kufanya hicho kitu kila kitu hapa. Mna mtoto, baba lazima usaidie kumchange diaper mtoto. Kuna kupika, kuna mtu wote mnafanya kazi. There are certain lifestyle hii hapa ni tofauti. Yaani lifestyle inafanya kwamba msaidie hata usipofanya vyote, kuna uwezekano, kuna vitu lazima vifanye.
You have to change.
Hiyo kuna uwezo kununua kuwa na house girl hapa Marekani hapa. Huo house girl umemtoa wapi? Sababu the cheapest one ni $8 kwa saa.
Yeah.
Ukamleta mtu toka huko, ukamleta hapa akafanya kazi, alafu ukaweza kumlipa kama Kitanzania Tanzania kwamba unalipa sijui shilingi 50,000, sijui 100,000, 200,000 ile pale, utapigwa kitu kinachoitwa na ni modern day slavery. Utapandishwa na ndala zako back kwenu. Kwa sababu utaenda jela back kwenu.
Ah, this is EBM Scholar. Baraka Jubilee anasema kaka Boniface uko poa sana, Mwenyezi Mungu awafunike kwa damu yake pamoja na familia yako
Namuona Gloria amejoin hapa, Glory Jeshi. Huyo Glory Jeshi yule dada alifanyia interview, yuko hapa Kansas, ambaye alishinda mara mbili.
na no?
DV Lottery. Yeah.
Okay. Yeah, nimeiona.
Yeah, ndio huyo hapa. Anaandaa YouTube, convince anaandaa YouTube channel yake, kwa hiyo inakuja soon.
Yeah. Okay, Miss Asenga.
Tunaona YouTubers wa Tanzania wengi.
Oh,
Sio udaku, no, vitu vya maana.
kabisa.
So kila wakati YouTubers unaona ni West Africans na Kenyans ndio tunawaona.
Yaani umeongea vizuri kabisa. Yaani
Kwa Tanzania ikiwa ni YouTuber basi ni Kalima Story na anaweza kutafuta tu udaku.
basi vizuri tunakuwa wengi.
Hakuna vitu vya maana.
Ubarikiwe sana. Miss Asenga anasema hello EBM, naomba kuuliza, nimeapply green card lottery mwaka jana. Kwa sasa nipo na process za kwenda kusoma US mwezi wa 7. Je, nikishinda green card naweza kwenda kumalizia process nikiwa US au mpaka nirudi?
Unaweza kumalizia process kwa ndani ya Marekani, na ndio maana ngoja nionyeshe kwenye website yangu kuna hizo process mbili ni tofauti, kwamba ukiwa nje ya Marekani na ukiwa ndani ya Marekani ni process mbili tofauti. Lakini mimi nikimsaidia mtu kwenda ndani ya Marekani process haibadiliki. Yaani kwamba gharama yake ni dola 250 ile ile. Unafanya more paperwork ukiwa Marekani tofauti kuwa huko.
Okay.
Kwa mfano, hiyo ndio website yangu EBM Scholars.
All right.
Ukienda kwenye sehemu ya services hiyo hapo, Ukienda sehemu ya services, yani ukiklik hiyo services hiyo hapo inakuleta hapa. Kwenye hizi services kuna paid service kama ukitaka mtu kuongea na mimi nusu saa, ukitaka kuongea na mimi saa moja, ukitaka kutengeneza kuandika kitabu na kupublish Amazon, ukitaka free consultation na accountability ya YouTube, kwa kuna hizo service. Lakini Green Card Lottery hiyo hapo kuna utofauti, kuna DV winners ambao wako nchi mbalimbali ambao wako nje ya Marekani, yani wako outside of the United States, alafu hapo DV winners who are in the United States of America.
Okay.
Process yao ni tofauti. Kwa wote nawafanyia hizo process, sababu mtu ukiwepo ndani ya Marekani, ukiwepo nje na nini, kwa hivyo viprocess vyetu vyote hivyo bado gharama yake ni hiyo moja, ni dola 250 ile ile, ambapo kulipa tu una click tu pale pale unalipa kwa Visa card yako.
Okay.
Kwa kama uko Tanzania uko wapi, unaenda unatumia tu ile M-Pesa yako unaiconvert au Tigo Pesa unaconvert kwa Mastercard au Visa card, unalipia online, hamna tatizo. Lakini mtu ambaye anakuja Marekani, as long as uko Marekani legally, usije ukaa hapa out of status eti unasubiria green card lottery interview, no. Kwa tunajaza DS-260 ile form ya visa, kama uko nje unaifanya ile ile, ila usijaze mara ya kwanza ile ile form kwa haraka haraka kama unajua uko Marekani, kwa sababu kuna ile sehemu ya interview ya kwanza una create interview, unaandika USCIS ipo pale option hiyo moja, maana unafanya interview kupitia immigration tena Marekani, ambao ni Homeland Security utadili na wewe, alafu unasubiria mpaka ile case number yako itakavyokuwa valid, kwa sababu kila mwezi wanatangaza sasa tuna process namba hizi hapa. Kwa hiyo namba yako ikifikiwa, unajaza form nyingine inaitwa I-485 adjustment of status form. Kwa hiyo kabla hujajaza ile form, kwanza tutalipia dola 330. Kuna ofisi moja ambayo watu wanajaza ofisi kwa Missouri, iko St. Louis. Unatuma form moja, unajaza form moja, ukituma ile form na kulipa dola 330, unasubiria wiki 3 mpaka wiki 5, wanakutumia risiti. Ile risiti unaambatanisha, ndio unaenda kutuma sasa kwenye immigration. Unafanya medical, unajaza form adjustment of status, alafu unawatumia, unasubiria kupangiwa interview. Kwa ni process kidogo tofauti na unalipa hela tofauti. Yeah.
Okay, vizuri. Biblia anasema nashindwa kufanya maombi kwa sababu niko Kongo ndio ninakofanya kazi.
Maombi ya Green Card Lottery au maombi gani? Kama ni maombi ya Green Card Lottery, haijalishi uko wapi. Qualification ya kuapply ni country of birth, sio where you are at the moment.
Okay. All right. Aha. DJ Zila anasema Zanzibar ile jam.
Ya Zanzibar sijajua naenda lini, lakini issue ni kwamba mwaka jana nilienda, kuna sehemu moja inaitwa Mwanakwerekwe, wana majina Zanzibar, Mwanakwerekwe kama sijakosea.
Labda anauliza Zanzibar unaenda lini?
Obvious Zanzibar, kwanza tuzungumze ukweli, Zanzibar ni sehemu ya Tanzania ambayo watu wana great awareness ya ugaibuni. Ukichukulia unasema kwa Tanzania ambapo kwa ugaibuni, I guarantee you 50% of those are from Zanzibar. Zanzibar from the beginning hawana uoga wa kwenda nje. Zanzibar
Okay.
wana nani, alafu kuna mtu amesema Kenya wameongeza visa. Hiyo visa fee haijaongezwa Kenya, ni dunia nzima. Kwa hiyo sio sema balozi wa Kenya, balozi wa Kenya, wa Tanzania, Marekani, Kenya wametangaza. Lakini kwamba imeshatangazwa kwenye website ya Marekani, hiyo imeshatangazwa, yani miezi itangazwa ilikuwa end of the year kama sijakosea, kwamba hizo visa fees zinaanza tarehe 30 mwezi Mei. Zilishotangazwa, watu dunia nzima ilikuwa ni fujo kwenye Twitter huko. Kwa nini imepandisha bei? Alafu kila baadaye ndio wanasema basi tunasupport immigration bila notice yote pale. Kwa hiyo yeah. Kwa Zanzibar wenyewe, kama Zanzibar wenyewe ni kwamba ni watu ambao kuwepo ugaibuni kitu cha kawaida. Wana ndugu ndio ugaibuni. Kwa hiyo wenyewe hawaogopi kwenda huko. Ila Tanzania unaweza kuta kwamba kuna mtu mmoja tangu kuanzia darasa la kwanza mpaka anamaliza chuo kikuu hana rafiki hata mmoja au classmate hata mmoja ambaye ameshakwenda nje. Ila Zanzibar hicho kitu cha kawaida. Kwa wenyewe ile awareness ya nje ni kubwa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo EBM Scholars tunataka tufungue official office Zanzibar. Kwa hiyo heshima ya Zanzibar.
Okay, that's how.
Vile vile Zanzibar ni waaminifu sana tofauti na bara.
Yeah.
Huo ni kweli. Yaani kwamba Zanzibar unaweza ukaacha wallet yako sehemu ukaikuta na hela yake.
Ah.
So yeah.
Oh, basi wako vizuri. Jamani, komenti zingine nitakuwa naziruka kwa sababu kuna zingine tu wanakusalimia wengine na kuamkia shikamoo na
Green fees hizo fees hazijabadilika.
Yeah, pia Hamima anasema
Fees zilizobadilika ni za non immigrant visas, sio immigrant visa. Kwa hiyo ile fee ya green card ni dola 330, haijabadilika.
okay. Yeah, Samedi anasema kwa mimi ambaye niko nje ya nchi nataka uniapplyie, nafanyaje ili ABM na mimi unifanyie application?
Very good question. Na hiyo ni service ambayo sasa hivi nimeweka kwenye website kwamba mtu aliyoko nje kuanzia Kuanzia mwezi wa 5 tarehe 21 tutaandaa namba maalum, kutakuwa na namba maalum ya applications za Green Card Lottery za watu ambao wako nje. Kwa mtu anawasiliana na hiyo, anawasiliana na hiyo namba, maana yake tutawaambia, tutampa vigezo vya picha, atatupigia picha, sababu tusikumpigia picha kwa alipo.
No.
Ile picha kiituma, tutaiangalia kama iko vigezo sahihi, tutaiedit, tutachukua information, kuna form tutamtumia tujazie baadhi ya details, alafu sisi tutaenda kumfanyia applications, alafu tutamtumia confirmation number yake. Kwa yes, hata mtu akiwa yuko nje ya nchi, ni kwamba sasa hivi tutaona hiyo service, kwa sababu mwaka jana tunafanyia watu wachache. Ngoja ni sijui nikuonyeshe, kuna yani hapa kuna hizo nani tu hizo confirmation number tumeziandika online, yani kwamba tunajazia tu online na tutumie information kupitia online mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo ziko hapo nyuma yangu, ngoja niwaoneshe watu ili waweze kujua kwamba confirmation zao ziko salama. Hizo confirmation number ziko salama.
Okay. Yeah, kwa hiyo
Kwa kuna sehemu ambazo za online zipo za online. Kwa tutawafanyia watu sasa hivi, kwa sababu tumegundua kwamba kuna watu wengi kwamba yes, tulitoa video za kusema wa apply wenyewe, lakini kwamba kuna mtu mwingine hana uhakika kwamba nimejaza sahihi.
okay, that's nice.
Kwa hiyo ni bora mtu atutumie ile picha, timu yetu tutai edit kuhakikisha ile picha iko sahihi, alafu tutakufanyia online application na kutumia popote tutakavyokuwa.
Okay. Na website yako inaitwaje? Hebu itaje watu ambao wamechelewa.
Ni ebmscholars.com, www.ebmscholars.com.
Okay, kwa hiyo jamani, kazi kwenu. Makilia anasema huyu mwamba sijui tumjengee sanamu lake wapi. Eti unataka tukujengee mnara wapi?
Inabidi nijenge, sijui wapi, inabidi nijenge makao makuu Kigoma au
Yeah, iende huko. Yeah, Makazura anasema anatupata live, tukutane USA.
alafu natoa wito kwa mtu yeyote ambaye atashinda Green Card Lottery. Mwezi wa 5 nitakuwa niko Tanzania. Huu nimesema mwezi wa 5, si ndio mwezi wa 5 huu hapa.
Yeah.
Okay, mwezi huu nitakuwa Tanzania kwa washindi ambaye nataka nimfanyie interview. Nitafanya interview. I'll be happy to. Lengo kubwa la interview sio kujisifia. Lengo kubwa la interview ni kuencourage others. Yes. Ndio sababu kubwa interview ni hiyo hapo.
Yeah, ambao wanaona haviwezekani.
Na sasa hivi nafurahi kwamba kuna watu wengi wanaambia kama mfano bwana mimi ndio nimeshinda lottery ndio nifanyie interview. Tunataka watu wengi wa namna ile pale kuona prime practical examples. Alafu kwa Watanzania, Watanzania obviously nitaandaa baadaye, lakini Watanzania nimeandaa kundi la Green Card Lottery winners wa Tanzania kwamba kuingia mle ndani lazima uoneshe winning kwamba nimeshinda, unaingia mle ndani.
Yeah. Kadi.
Yeah.
Okay, ili watu wapeane hamasa na nini, yeah. Ya Fresh Muki anasema hivi EBM kucheza Green Card Lottery lazima huwa umesoma au vipi?
Lazima uwe na elimu ya high school kucheza kwanza, haiangalii una elimu gani.
Naomba jibu.
Kushinda haiangalii una elimu gani.
Okay.
Hawaangalii selection process, haiangalii hivyo vitu vyote. Ila ukishashinda sasa itakulazimu aidha uwe na elimu ya high school uweze kupewa visa na kuendelea. Kama hauna elimu ya high school na kuendelea, basi uwe na experience ya kazi inayoeleweka qualifying ya miaka 2.
Okay. Kwa hiyo unapoomba Green Card Lottery kama hauna skill jamani, changamka.
Kwa pale kuna elimu hata primary, weka tu primary. Lakini ukishinda ile elimu haichangishi lakini kushinda. Ukishashinda kuna hiyo visa form ndio ya msingi. Unaweza kwenda pale ukashangazwa.
Okay.
Kwa hiyo wewe kama umeshashinda, hii ni chance ya kwenda Marekani. Please nipe dola 250 kusaidie. Kwa sababu tofauti na hapo, kama una uhakika, kuna simaanishi kwamba mimi nikujazia ndio unapata, lakini kwamba na kuondolea chance ya makosa yote na kukupa guide hata ile interview unafanyaje na kufanikiwa.
Yeah.
Kwa sababu issue ni kwamba kuna watu wengi, ngoja nikupe tu example ambao kuna ambao katika watu, kuna watu wamekosa visa. Kuna mjamaa mmoja wa Cameroon, lakini kuna mjamaa mmoja wa Rwanda. The most painful way ambayo hata mimi nasema ilikuwa ni ukatili. Jamaa ni single father. Mtoto wake tuseme kwamba chukua kwa mfano mtoto wangu, mfano mimi mtoto wangu anaitwa Claire Francisca Makulilo. Kwa last name ni Makulilo. Sasa tuchukue kwa mfano mtu aliyomjazia ile original form application, jina la mtoto akuandika Claire Francisca Makulilo kama last name kama Makulilo, katika kuziarrange kwa sababu anza na last name, let's say last name akakosea kaka first name akaka Claire. Kwa hiyo ikaonekana kama huyo mtu jina lake la kwanza ni Francisca, middle name Makulilo, last name Claire. Kwa hiyo name limekuwa limechanganyikiwa na mle pale. Sasa hiyo ndio kosa lilikuwepo kwenye visa form.
Akako
Mtu aliyomjazia form akaona hili jina tumelikosea, ngoja ni add new person, kwa sababu shinda kama ulikosea na mtoto yule mtoto jina lake lilikuta liko mle ndani tayari.
oh.
Yaani kwamba principal applicant afu anasema accompanying member inakuwa pale. Kwa hiyo jina lake liko mle ndani. Kwa hiyo akaenda ku-add aandike jina sahihi. Yule alio add kwa add yule yule mtoto, sio mtu mwingine.
Kumbe tuangeliacha vile.
Ameenda ubalozi wakamnyima visa kwamba ulitaka kutrick the system kwa ku-add new person ambaye sio ambaye alikuwa ni mtoto wako. Jamaa sema huyu ndio huyu alikosea jina.
Kumbe
Mtu kama ningemjezea ilikuwa nafanya namna gani? Tujaribu kuandika barua, kutoa maelezo mpaka tukaandika information, wakaona mwanasheria, no, wakamnyima visa. Lakini mtu kama pale kosa lilikuwa ni kosa la kawaida sana. Itakiwa baada ya kuingia, baada ya kusign in mle ndani, anasign ile kwa yule mtoto kwenye ile form, mle ndani ya form ndio angeenda kubadilisha jina.
yeah.
Kwa sababu wenyewe waangalie jina front inaonekanaje, wanaangalia mle data zilizoingia kwenye ile visa form inside. Kwa sababu hata mtoto wa dada yangu nilikosea kuandika tarehe ya kuzaliwa, kwa kwenye ile kusign in unaandika ile wrong date.
Okay.
Ukishaingia mle ndani una correct ile information ambayo itakuwa printed kwenye green card yako. Kwa hiyo kuna makosa kama namna ile pale, unaweza kuchukua pa ngoja nitengeneze hii hapa, imemcost, amekosa opportunity ya kuja, na kesi namba ilikuwa ni ndogo, hata 10,000 kwa ifiki.
Yeah, hiyo inaumiza. Yaani hiyo inaumiza. Artist anasema how does green card work kama wewe ni raia wa nchi nyingine na umezaliwa nchi nyingine?
Kumbuka kwanza, moja, they don't care na hiyo nchi gani kwenye green card lottery, wanachokea umezaliwa nchi gani. Kwa mfano wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, wewe ni raia sasa hivi wa Burundi, unavyo apply una apply kama Mkenya. They don't care una passport ya nchi gani. Hiyo document ya kusafiria tu. Na hiyo ndio tofauti hata Tanzania tuna confuse kati ya uraia na utaifa. Two things different. Nationality and citizenship ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Utofauti wake ni nini? Ni huu hapa. Ngoja nikuoneshe haraka haraka. Mbona ndio nikuoneshe kitu kimoja tu hapa haraka haraka ambapo watu ku understand. Mimi ni raia wa Marekani, citizen wa Marekani,
Ndio.
ila nationality yangu ni Tanzania. Nationality haihami, the country of birth haichange. Na ndio maana kwenye passport yangu humu country of birth Tanzania iko hapa. Country of birth haichange.
Okay.
Place of birth will never change. Hiyo ndio nationality yako.
Kwa hiyo sababu kuuliza wewe what is your nationality unasema ni Tanzania.
Nationality ni Tanzania. Lakini sio watu wanachanganya kwenye sehemu zinginezo. Yaani kwenye form zingine wanachanganya, lakini nationality sio mimi yeah. Nationality ni utaifa, ambao utaifa ni ulipozaliwa wewe.
Marekani.
Uraia ni kitu kingine, ndio document unaweza kuchukua popote pale.
Uraia Marekani.
Kwa hiyo mfano raia wa Marekani, hata kama kukata uraia wa Marekani akachukua uraia wa Sweden, nationality yake bado ni Marekani, ila raia ni wa Sweden.
Okay.
Ukiwa raia nchi tatu au raia nchi mbili, wewe sio nationality, huna two nationalities.
Okay.
No. Unazaliwa nchi mbili, mzaliwa nchi moja.
Yeah. Okay.
Sasa kwa hiyo kama wewe umezaliwa, mfano kama wewe umezaliwa Tanzania, lakini labda ulikuwa kama mkimbizi, wazazi wako ni wa Burundi, wewe unavyo apply uta apply place of birth ni Tanzania.
Hapo hata mimi
Passport kama unayo ya Burundi, they don't care. Ile passport unaenda kugongewa tu visa pale, lakini qualification to apply the green card lottery ni nationality. Kama ile country of birth, mfano ikitokea kama wewe mfano labda umezaliwa, mfano kama hata wewe ni Mtanzania, lakini kama ulizaliwa Nigeria, you don't qualify to apply.
Okay. Hapo sawa. Naomba uendelee. Mimi naenda kuchukua stand na charger nichaji simu.
Nimepewa ukumbi mwenyewe sasa, mtanitaka ubaya.
Unaweza ukaendelea.
Ah, naongea lolote pale nalotaka sasa hivi. Haya. So I want to know what if I won the DV lottery and already have a visa, you're gonna be needed to get another visa again. The visa you have is a non-immigrant visa. The visa you have is not immigrant visa. You have a temporary visiting visa, whatever to come to visit here. The visa you are going to be given as a green card winner is immigrant visa, is a green card to come here to live as a permanent. Yes, you need to have another visa, which is immigrant visa. That's why you are going to fill the different type of form. The visa you have is you fill the DS-160. The visa you are going to be given as a green card holder, you fill the form DS-260. 160 non-immigrant, meaning you come to America not to become an immigrant. You are not coming to America to be a permanent resident. But the other one, immigrant visa, is a DS-260, 260 immigrant visa form.
Huo ndio tofauti uliopo, kwamba hata kama una visa wanafunzi kutembea, visa gani hizo, tunasema ni visa ambazo unakuja kwa muda na hata kwenye visa interview uli promise kwamba utarudi nchini kwako, lakini hii visa unayopewa unajaza DS 260 na sio 160. 160 ni non immigrant visa form. Kaka nauliza, nikishinda naweza nikaja mwakani, is the DV lottery expire? Ukishinda ukija Marekani utapewa kadi. Ile kadi ya green card, ile kadi unayopewa, ile kadi ina expire kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ile kadi utachokifanya ni kwamba unachotakiwa ni kwamba ni nini? Ni kwamba unaenda kurenew kila baada ya miaka 10, kama vile passport ina expire kila baada ya miaka 10. Kastori anasema kwamba mimi nina appointment ya visa mwezi wa 7. Je, ikitokea nikashinda green card by 6 nitatakiwa kucancel appointment yangu ya June? Kama unaweza ya unakuja kufanya nini? Kama unakuja kutembea, unaweza ukaamua kama unataka kuja kutembea, lakini mimi kama mimi I don't want to waste my time era nilionayo kuja kutembea Marekani wakati najua nitakuja Marekani kuishi permanent. Unaweza kama kuja kutembea hiyo appointment yako ukaja, lakini ukienda balozi kuuliza umesha apply green card yote, useme ndio, useme ndio, sema hapana, kwa sababu kusema ndio na kunyima visa. Kwa hiyo ni kitu kama cha namna hiyo hapo. Kama una interview mwezi wa 7 na umeshinda green card lottery, if I'm in your situation, I'm not going to process that visa. Tasubiria muda wangu wa kuja moja kwa moja kama permanent resident moja kwa moja, badala ya kuja kitu kama cha namna hiyo hapo. Okay, swali gani lingine? Okay. Karibu sana.
Alright, nimerudi.
Nilikuwa nimechukua ubabe wa muda.
Mume wangu amekusikia akasema huyu
Akasemaje?
anasema unaongea kama kuna mtu amekukwaza. Nikasema hapa anaongea kwa msisitizo.
Mwambie kwamba mimi ningekuwa nani? Ningekuwa Tanzania, ningekuwa mchungaji. Sasa hivi ningekuwa nimesha anaitwa nani mchungaji aliwazika watu?
Ah, yule mchungaji wa Kenya. Ah, isema mambo ya ajabu sana.
Watu ya ningekula sadaka mimi, ningekuwa Mwamposa mwingine huko.
Kabisa. Ungekuwa tajiri una ushawishi.
Mtu anasema kwamba kaka, mimi nina student visa ila nahitaji sana unishauri mambo fulani, bado nipo Tanzania, please naomba nikupigia au appointment. Appointment ina kwenye website yangu pale kuna sehemu book appointment. Kwa mtu wa Tanzania anaweza kalipia kwa M-Pesa, anaweza kalipia kwa M-Pesa au akalipia kwa nani? Kwa nini? Kwa NMB au akalipa kwa kadi. Then una email na screenshot, tuna create appointment, unanitumia qualifications zako na chuo gani unaenda, jimbo gani, ili kabla sija kwenye ile interview, kwenye hiyo meeting kama ni nusu saa ya saa moja, tayari nakuwa nimeshajua ni kitu gani kinataka kuzungumziwa, nakuwa nimeshajiandaa specific kukusaidia.
Yeah. Yeah, na unaona Watanzania wako sharp kwa kubook appointment na wewe au hiyo imekaje?
No, kuna Watanzania wamegawanyika makundi.
Au watazoea ni kitu kipya?
Watanzania wapo walioko nje ya Tanzania, wengi ndio wanaweka appointment mkono Watanzania wako Tanzania. Alafu yani kama kuna Watanzania wako Canada, yuko hapa, sijui wako nchi gani, hiyo ndio nimegundua ndio wengi.
Okay.
Wapo Watanzania wako Tanzania kadhaa wameshafanya appointment na mimi. Unaona kuna mtu mmoja mpaka alikuwa wiki iliyopita amekuwa anakuja kufanya PhD, anasema bwana, mimi nataka nije huko, nataka kujua kila kitu. Kwa akalipia ya saa moja, kwa tukaanza, anahitaji familia yake, kazi ile pale nje ya pale kuna vitu gani vingine, fursa za publication, akitaka kuja baada ya pale kuja kuomba kwa green card kupitia elimu yake nini, kwa kuna vitu vya namna ile pale. Ninachoshauri watu wengi ni kwamba ni vizuri, yes, huwa tunapenda kuchukua hizi information za online za free vile, lakini kama kuna vitu vingine ambavyo ni binafsi unataka kushare na mtu, ni ubora umlipe mtu ukae naye chini akupe ile guidance, kwa sababu ana prepare specific kwa niaba yako wewe.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah. That's right.
Kama ukikosa DV lottery kwa mara ya kwanza, unaweza uwezekano kupata mara ya pili ni mkubwa.
Endelea.
Haijalishi ni mara ngapi, kwa sababu kila mwaka wanachukulia watu kama wote mnaanza upya. Kwa hiyo hawaendi kuchukua kwamba mwaka jana uliomba basi wewe umeomba mara ya pili ngoja tukupe. No, ni kwamba randomly kila mwaka inaanza mzigo unaanza upya.
Yeah.
Mm. Right.
Watu wajue kwamba mimi nimefanya ustaarabu sana kuja live hapo kwenye YouTube, kwenye Instagram. Kwa sababu kwenye YouTube nikienda live sasa hivi napata tu 200, 300, 400, 500 huko. Lakini inabidi tuje huku tushauri watu tena vile vile.
Mm. Inabidi uende. Yani kweli watu waenda YouTube jamani.
Yeah.
Kuna hili swali sijui umeshalijibu, hiyo $1,000 ya apartment ni kwa muda gani, mwezi mmoja au mwaka mzima?
Mwezi, kwa sababu ni kwamba apartment huwa hapa nyingi inategemeana unaenda kutafuta. Ni kwamba ninavyochukulia kwamba kwa sababu hatulipi apartment, hatulipi kwa miezi, mwaka, sijui nani. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kulipa hizo hela au sijui miezi 6. Unasaini mkataba ni mwaka mmoja, unakaa unalipa on a monthly basis ile pale.
Mm.
Kumbuka unalipa, wakwambia apartment $1,000, kumbuka labda unapatia $4,000. Kwa hiyo $1,000 unaanza milioni 2. Wakati milioni 2 zaidi ya mshahara wako Kitanzania, no, ni milioni 2 kati ya milioni 10 unayoipata. Kwa hiyo you think about that way.
Okay. Mm. Nice. Upendo anasema English itakupa njaa.
Yeah.
Okay, kuna maswali watu wanauliza, ninashangaa, ina maana hawafuatilii YouTube channel ya EBM. Yeah, watu wengine ni wako hivyo
Hawafuatilii kule, viburi. Hicho ni kiburi hicho. Yeah. Unaweza kutumia Kiswahili ila huwezi kutumia Kihaya, Kinyakyusa, no.
kabisa.
Kiswahili unaweza kutumia. Yeah.
Hivi hata zile visa za Marekani unaweza ukaomba ufanyie kwa Kiswahili eh?
Isa ni kwamba ni aje kwenye green card ni rahisi, au kwenda kutembea ni rahisi kusoma kwa Kiswahili. Ila huwezi kwenda pale tu unaenda student visa na unakuja kusoma bachelor au masters afu unataka kufanya visa kwa Kiswahili.
Okay.
Sasa wewe unakuja kusoma tu, no.
Sasa
Na wanajua wewe unakuja kwa mchakato tu wewe, sio bure.
wanajua una mambo yako. Okay, Nadia anasema jamani, question nyingine, nendeni YouTube utapata majibu, sio mumwangaishe watu wanatumia nguvu mpaka mtu anachoka kutusaidia. Ni kweli watu wengi hawaendi YouTube.
Tatizo kwamba kuna watu wengine wanajua kwamba nikienda YouTube watapata hela. Hawajui vitu vifuatavyo. Kwanza, views 1000 ndio unapatia $1, $2. Yaani kwamba hawajui hicho kitu. Yaani wanajua kwamba nikienda tu video wapi nitakuwa nimempa faida.
Ah bana,
No. Na mtu kuna view nyingine mtu anaangalia angalia hilo tangazo. Wote hiyo view haihesabiki. View inahesabika ni yule mtu aliyehesabu. Kuna views in general, alafu kuna views zinaitwa playback views. Yule mtu aliangalia tangazo ndio inakuwa counted. Kwa hiyo unapata views milioni 1 kwa mwezi. Walioangalia tangazo ni watu 300,000. Kwa hiyo unalipa kutoka watu 300,000.
mimi nimegundua YouTube ni kazi. Ah, ndo nikiangalia nani dashboard yangu nasema mbona kama nimepigwa. Mbona kama oh, YouTube is hard.
Yeah. Na ndio maana naambia mtu lazima ukija lazima kabla ya vitu vingine.
Yeah, DJ Zila anasema mkuu, sasa tukilipa $250 utaweza watu wote kuwapa huduma kwa wakati?
Kumbuka nina staff vile vile.
Yeah.
Ndio maana tunasema tuna
EBM ni mashine jamani, anaweza.
kujaza zile green, kwa sababu kuna vitu viwili. Kwa watu ambao wako Tanzania wanaolipa $250, naweza nikafanya appointment ya kuonana naye, yani baada ya kufanya kwenye online ya simu, mtu anakuja pale ofisini tunaongea naye, yani uso kwa uso. Bwana, ehe, njoo na documents unacheki. Kwa wale wako Tanzania, wako Dar es Salaam, tunaweza tukaonana na nyie Tanzania pale pale. Lakini obviously inabidi umeshalipia na hiyo tumeshaanza process za kuweza kujaza visa form mabegani nini. Lakini kwamba kuonana ile personalized guide nitakupatia niko Tanzania, lakini vile vile nafanya online.
Mm.
Kumbuka I have 24 hours. Kwa mfano kama in the last 24 hours kwamba jana nimelala masaa 4. Kwa hiyo ni kwamba I do this now, this is my job.
Yeah. Yeah, this is full time job jamani.
Tofauti na kazi zingine ambazo naenda kwa mwajiri mwingine. Maana hapa mimi kafanya kazi mpaka saa 10 usiku, nikaamua kulala mpaka saa 5 asubuhi. I'm the one who is deciding what time should I go to sleep, what time will. Sasa na nikija hapa Tanzania naweza kufanya kazi masaa yote ninayojisikia, kwa sababu ni kwamba I don't have any mtoto sijui amelia nini, no.
Oh yeah, that's right.
Kwa na kwa niko kivita zaidi.
Yeah. Ehari anasema ni kweli kaka EBM, bila credit score mambo yanakuwa magumu. Ukijua issue kama hizo za credit score, kununua nyumba au gari inakuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Yeah. Mafrika anasema kaka EBM, huu mwaka kwa ajili ya DV Lottery ufanye East Africa nzima, Congo tunakusubiri. Jamani, watu wa Kinshasa wanakusubiri huko.
Alafu Congo DRC ni moja kati ya nchi ambayo inashinda watu wengi mno. Congo ina watu wengi sana ambao wanaangalia video zangu hasa za Kiswahili, channel yangu.
Okay, umewafikiria watu wa Congo sasa?
Sijawahi kufika Congo.
Kwa hiyo siwezi kusema, siwezi kuzungumzia kitu cha mle pale. Kuna nchi ambazo katika yani Eastern Africa ambazo lazima ambazo Burundi ni mojawapo, Congo na big supporters Burundi na Congo.
Yeah. Okay.
Sijajua inakuwaje. Kwa mfano mwaka huu obvious kuna trip kama zifuatazo. Mwezi Mei nakuja hii Tanzania, June naenda Kenya, alafu either June hiyo hiyo kuna possibility nikaenda Rwanda kwa sababu kuna shule moja, padri moja ambaye tulisoma naye Marekani, ni rafiki yangu, hata tukienda Rwanda rafiki kwenye sehemu yao, kwenye center yao, wanataka kupata na mimi kwa sababu kuleta wanafunzi wa shule kwa shule hiyo hapa secondary high school kwa kuja Marekani. Kwa hiyo nimwambia basi kuna leo usipofanya hii meeting, kwa kuna possibility kama itakuwa sasa hivi au mwezi wa 9 wata cover gharama zangu, baada ya kunilipia meeting kutoka Marekani wanilipia kutoka Tanzania kwenda Rwanda. Kwa kuna uwezekano kwenda Rwanda hii mwezi wa ngapi hiyo hapo. Obviously kama nikienda nitafanya na event nyingine. Then August kwa mwezi wa 5 nitafanya naanza kujaza tu Tanzania form zile pale. Kwa piga picha kujaza form za tarehe 21 ndio tunaanza. Alafu nini then Kenya naenda kuanza mwezi wa 8 kuwajazia. Kwa sababu wanafunga shule mwezi wa 8.
Okay.
Then taenda West Africa Ghana taenda mwezi wa 10. Ile taenda kwa siku mbili tu kwa niaba ya nchi moja Ghana. Lakini sijajua kama Burundi naweza nikaenda. Ubaya hata Rwanda au Burundi. Sijajua safari sasa hivi Burundi kwa vile, lakini Rwanda huwa kuna usumbufu uende Kenya ukae masaa mangapi au uende South Africa. Yaani Rwanda haijakaa ile direct moja kwa moja kama unachukua. Yaani haikaa vizuri. Kwa hiyo kuna kipindi tunataka kwenda Rwanda, inaweza kuchukua masaa 8 ndio unatoka Tanzania kwenda Rwanda.
Ah, wakati Rwanda ni karibu tu hapo.
So sometimes inakuwa ni usumbufu. Very rare kupata ile flight moja kwa moja Dar mpaka Rwanda, ni mara chache sana kuwepo.
Wana connect sana flight. Yeah, Tony Boy alikuwa anasema kwa wale wanaokimbilia wazungu inabidi wayajue mambo kama hayo, maana wabongo wengi wanatamani kuwa na wazungu lakini sheria zake hawazijui. Nadhani ulivyokuwa umesema issue za hakimu.
Yaani kwamba kuna vitu ambavyo lazima tukubaliane kwamba dunia sasa hivi hata kama ni Tanzania, the way wazazi wetu walivyoishi, roles kati ya mke na mme ni tofauti na sasa hivi. Hatumaanishi kwamba kila vitu viko sawa, lakini kuna mabadiliko kwamba involvement ya mzazi zamani ilikuwa ni more financial only. Sasa hivi kuna ile support ya baadhi ya vingine kwamba mtoto anataka aende, watoto wanataka aende shopping na nyie, aende na baba yake.
Yeah,
Tofauti kuna shopping kipindi kile mnaenda kununua tu viatu vya shule basi. Na ili kwamba kuhakikisha kwamba kitu kimekuenea au kimekuzidi kidogo ili kikae muda mrefu. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi watoto kwamba kuna emotional support zaidi, lakini kuna jinsi gani ya kuweza kumsupport mke wako katika mazingira fulani, especially ugaibuni bwana, is another ball game, ni completely vitu tofauti.
yeah, true. Neema anasema Zanzibar nasikia kila baada ya nyumba moja wamejaza green card.
Zanzibar ni noma.
Okay. Nani Masi anasema tutengeneze Telegram group ya EBM family.
Ipo Telegram ya nani ya inaitwa DV 2024 wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Watu wanafanyaje kuipata hiyo?
Ngoja niangalie jinsi ya kuituma hiyo linki. Ina watu 2929. Ngoja niangalie. Ngoja niiweke hiyo link kwenye ubaya wa nani, ngoja niangalie hapa. Kuna Telegram ya nani ya group hiyo hapo. Yaani ukienda pale ukiandika tafuta, ukienda kwa wa Tanzania DV 2024.
Unaipata.
Utaipata wa Tanzania DV 2024. Utakuta kuna ina picha imeandikwa EBM Scholars DV 2024. Sema tutabadilisha likundi sasa jina itakuwa ni wa Tanzania DV Lottery kwa sababu itakuwa 2024 to 1 year.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni kila mwaka.
Yeah, kuna mtu alisema.
Speaking of oh, kwa hiyo nimesha predict tarehe za Green Card Lottery interview applications kwa mwaka huu.
Okay.
Huu mwaka huu 2000 na nani, ngoja ni nani. Ngoja niwaoneshe watu haraka haraka nizi search hapa. Kwa sababu kila mwaka tunasema kwamba Green Card Lottery inakuwa ni mwezi wa 10. Lakini what exactly dates are the applications for this year? Kwa hiyo ndio maana tunaambia watu waanze kujiandaa kwa sababu hata tarehe mimi nimeshaanza kuzipredict tayari itakuwa ni tarehe ngapi.
Okay, umepredict ngapi ili ikitoka ikitiki mkeka wako?
Unaenda ukamkeka waweke mapema. Ngoja nataka nani? Ngoja nataka nichukue tarehe hii hapa. Watu weke mkeka huko. Ngoja nibadilishe nani. Hii hapo. DV 2025.
October 4.
Application dates itaanza Wednesday Oktoba 4 mpaka Tuesday November 7. Kwa nini tunasema DV 2025? Ni kwa sababu hiyo ndio fiscal year. Tuna apply mwaka 2023 Oktoba 1, kumbuka kwa Kimarekani ni mwaka 2024 tayari, kwa sababu ndio fiscal year yao.
Okay.
Kwa 2023 Oktoba 1, nani Oktoba 1 ndio ilikuwa fiscal year 2024. Kwa kuanzia Oktoba 4 fiscal year ni mwaka 2024 tayari, lakini hapo ni mwaka 2023 mpaka Novemba. Matokeo yanatoka Mei, nadhani nimesha predict kutoka Mei 4, May 4, 2024. Yakitoka matokeo, interview zitaanza tarehe 1 Oktoba 2024. Kwa hiyo ambao mpaka September 30, 2025. Kwa hizo ndio application dates. Kwa sababu tunajua hizo ni tarehe chache, watu watakuwa wamefungua shule, wanafunzi wako mashuleni. Kumbuka kama una mtoto chini ya miaka 20, chini ya miaka 21, yani 0 mpaka 20 lazima umuweke. Kuna watu wengine watu wako wa miaka 19 kwa chuo kikuu, au wako wanasoma diploma, au ni kwamba mtu yuko high school yuko boarding, au yuko O level yuko boarding, au yuko shule ya msingi yuko boarding. Kwa hiyo sasa Kondosi ndio maana tunataka tuanze kujaza picha mapema kwenye ofisi zetu, alafu mwezi wa 10 tuanze kuziingiza mle ndani. Tumesha edit, tumeshafanya kila kitu.
Okay, jamani watu mwambie majirani, watoto wa ndugu zenu muwapeleke EBM Scholars pale.
Yeah. Alafu changamoto nyingine ya watu wanao apply, tunapozungumzia masuala ya mfumo dume na mambo mengineyo, ni kwamba kuna watu anakuja pale anasema mimi nataka ndio ni apply mwanaume, mke wangu asi apply.
Yeah?
Nikishinda mimi ndio nimemleta mke wangu Marekani. Nakwambia ukifanya hivi maana wewe hiyo ni one application unakosa.
Yeah. Yes.
Ila na mtoto naye akiomba kama main applicant, ukishinda unakuja na mke wako, akishinda unakuja naye wote. Maana yake ni nini? Mnakuwa mna two chances. Kwa kuna watu ubishi ule wa kiha hawaku apply.
Yeah.
Kwa wame apply mmoja tu. Ubishi wa kipuuzi.
Yeah, huo ni ubishi ambao hauna maana kabisa. Yeah, kuna mtu alikuwa anasema yeye aliapply 2010 akakosa. Unamshauri nini?
2010. Kwa miaka yote hajaomba hiyo.
Yeah, amesema yeye aliomba 2010, nadhani alikata tamaa kuendelea kuomba.
Umetumia nguvu gani? Mshabiki wa Arsenal, mbona miaka yote amekuwa anashindwa na anaendelea kushabikia Arsenal? Wewe timu yako inachukua kombe kila mwaka. Timu yako inashabikia. Kombe la dunia limeisha hapa. Timu ilikuwa inashabikia ilichukua kombe la dunia. Champions League timu inashabikia imechukua kombe kila mwaka. Hata mimi nashabikia Madrid, kuna kipindi tunafungwa, kipindi tunashinda. Barcelona inafungwa inashinda. Kwa hiyo ni kwamba huwezi kuacha eti kwa sababu what is 5 minutes.
Yeah, true.
Kama kutumia hizo gharama ni shilingi 20,000. Ukiamua ku apply mwenyewe ni bure. Yaani unajipiga picha mwenyewe, as long as umemeet vigezo na apply. Unakata tamaa ya nini? Umetongoza wanawake wangapi wamekupiga vibuti? Mbona hujakata tamaa? Wewe unasoma shuleni, kwa nini unapata 100 kila wakati?
Yaani huna kupoteza.
Mbona ukata tamaa kuacha shule?
Yeah.
Yeah.
Yaani huna cha kupoteza. Endeleeni tu kuapply jamani. Aha.
Kuna mtu anakuambia mbona
You're doing good. I love you. Thank you. Hmm?
kuna huyo mtu sijui ametoa na message gani, amesema mbona usisomi?
Okay. Jamani, message ni nyingi. Masenda the Great anasema sorry, I want to know what if you win the lottery and already have a visa, you're gonna be needed to get another visa. Nadhani wewe umeshamjibu eh?
Yeye ameshamjibu ya.
Okay, basi kuja. Okay, unaweza ukasoma kwa sababu unajua maswali yalipoishia.
Yake kwa hiyo sijui iko wapi.
Okay. Huyu anasema Ramadhani anasema mimi ni Mrundi, umejibu pia hiyo.
Ah, isome nani?
Ramadhani anasema mimi ni Mrundi na nimeapply DV lottery ila naishi Egypt na ndipo nilipo apply. Je, kama nikipata naweza kufanya interview na post yote huku Egypt? Haya maswali ameshajibu.
Yameshajibu, unafanya popote unapotaka ya.
Ya, unaweza ukafanyia popote unapotaka. Jamani, hii video nitaisave kwenye YouTube channel yangu inaitwa Witness Vlog, mkasubscribe sasa. Ibe mwambie basi watu wako wakasubscribe na tupate matangazo mafupi.
Ah, nani? Kwanza inabidi tufanye live ya YouTube pamoja kwanza in recent nani.
Yeah, sure we should do that.
Tutafanya hiyo hapo. Yeah. Tutafanya yani tunaifanya namna gani? Ngoja nikuonyeshe nani. Yaani tunaifanya wote tunatokea kwenye channel zetu at the same time.
Yeah, tufanye lini? Nipange basi.
Baada ya lottery hapo kwa sababu sana sana kuanzia Jumatatu, Jumanne labda.
Okay, sawa.
Ama sasa Jumanne kwa sababu Jumamosi nitakuwa nimeshachoka kwa sababu nitaongea masaa zaidi ya 10 mfululizo.
Yeah.
Siku hiyo nitaongea hata Gwajima nifikii.
I know, yeah, hakuna neno, wewe utaniambia, mimi nitakushtua.
Swali lake kwa jamaa, swali jimbo la Maryland likoje? Ndio swali lake nadhani huyu jamaa.
Okay.
Maryland, obvious Maryland ni expensive state. Kwa sababu Maryland ni kajimbo kadogo ambapo jirani yake ndio iko Washington DC na jirani yake iko Virginia. Ndio maana sisi wanataka DMV. Mimi nakapata DMV, maana yake ni DC, Maryland, Virginia. Maana yake ni kwamba ni nini? Ni kama vile mtu mmoja anakaa Ubungo, mwingine anakaa Mwenge, mwingine anakaa Posta. Ni majimbo matatu tofauti.
Yeah.
Yaani yako, yaani ukidrive nusu saa uko jimbo lingine. Kwa hiyo ile pale.
Oh.
Kwa hiyo ni eneo ambalo kuna serikali sana, lakini ni expensive. Sio kama New York, lakini ni expensive kwa namna moja au namna nyingine.
Okay. Basi hii mtu akishinda DV lottery na kupata visa inakuwa valid muda gani? Nitakuwa pia umelijibu.
Valid visa unapewa ni ya miezi 6, kwamba lazima usafiri uingie Marekani ndani ya miezi 6.
Okay.
Ukishaingia ndani ya Marekani utapewa hiyo kadi. Ile kadi ina expire baada ya miaka 10.
Okay.
Kwa lazima urenew kila baada ya miaka 10. Kama vile vile passport baada ya miaka 10 una renew.
That's nice. Tena miaka 10 ni mingi sana jamani.
Lakini kama unataka kuwa raia baada ya miaka 5 unachukua uraia.
Muapply. Okay. Yeah, natumaini tumejibu maswali ya watu wote. EBM ana website hiyo jamani, kama mnataka kubook session, watu wanasema EBM ajibu message, yuko busy, unaweza ukabook session na yeye.
Hai. Kwanza, yani message, yani swali tena unaniuliza, swali tena unaniuliza, kumbuka nimeshajibu kwenye YouTube. Lengo kubwa la ile business number ni mtu anataka business na mimi bwana, nataka wewe nani, yeah. Yani kwamba mtu anakuja kwangu kwa specific kwamba bwana mimi nachokitaka ni kwamba bwana nataka service fulani unisaidie.
Okay.
Ndio sababu ni kama vile namba ya simu ya Mohamed Dewji ile ya pale ya dukani kwake. Yani ya Mo Dewji ya Azam ile namba. Je, unapiga niona kusalimia mzee wa Azam. Hivi hivi bosi unatoka saa ngapi? Jamaa. Maswali yote yameshajibiwa. Kwa vile kuja kwenye nani? Bwana, matokeo yanatoka saa ngapi? Yanatoka lini? Haya maswali tunauliza yote yameshajibiwa. Hamna swali unaweza kujibu hilo ambalo unalouliza sija kulijibu. Ukija pale bwana, mimi EBM bwana, kama ndio bwana, mimi nishapata visa, nataka unisaidie kunipa ushauri jinsi gani naweza nikaweza kufanya kazi vizuri na kuweza kufanikiwa Marekani. Okay, naweza kukupa ushauri kama bwana, kama ni issue ndefu lipia service. Unaona kama kuna video nimeshatengeneza ile pale. Bwana mimi nani nimeshinda lottery. Nachotaka ni kwamba bwana nataka nilete familia yangu nifanye kuja na kitu specific.
Yeah, naenda direct to the point jamani. Diamond huwezi kumwandikia tu mambo.
Ndio hapo.
Alright. Kuna mtu anauliza hivi, Jumamosi wakati wa unaangalia majibu utakuwa live YouTube?
Nitakuwa live.
Yaani utakuwa unaangalia live majibu ya watu?
Ni kwamba ni aje? Mimi nitakuwa live kwa niaba ya YouTube ya watu wengineo. Singekuwa live kuangalia. Mtu akitaka nimwangalizie matokeo yake live, yes, naweza kumwangalizia. Lakini sipendi nimwangalizie kwa sababu kuna information ambazo ni mtu anataka kuwa confidential, huwezi jua.
Oh, yeah.
Kwa kuna mtu akisema nimwangalizie, nitamwangalizia. Lengo kubwa ile live ni kwamba kuweza moja kuinspire watu, mbili kujua watu wengi wanashinda. Kwa mtu akishinda akitaka ni highlight pale na highlight. Yo fulani nimeshinda hivi na hivi na hivi blah blah blah. Mtu akisema muangalizie, namuangalizia umeshinda. Kwa hiyo wewe uko tayari kujua kama umekosa umepata, ni hilo swala lako lingine. Kwa lakini wale watu ambao wanafanyia application, kuna timu ambayo tutakuwa tunaangalizia separately, alafu tuta deal nao tofauti.
Okay, hilo swali alikuwa ameuliza Shayo. Moraida anasema mtu akishinda na mke wake separate, gharama itakuwa ni 250 au inaongezeka hata kama mtu ana familia yake?
250. Yeah.
Jamani, mnyimwe nini tena? Yaani wewe sina mnako sisi tukujengee wapi?
Yeah. Ndio hapo yani.
Yeah. Anko utakuwa TZ kufikia tarehe 6? Mtu anauliza.
Tarehe 6 niko hapa. Yaani nakuja kwa baada ya nani? Yaani mpaka kufikia tarehe 20 nadhani ndio nimeshafika. Sasa hivi mabadilisho hiyo sijajua inakuwa.
Okay.
Kwa sababu issue ni kwamba ni aje? Kwa nini lazima niwepo hapa? Ni kwa sababu ngoja nionyeshe kitu kimoja, huwa naambia watu. Mimi ninavyokuwa nafanya hapa na screen tatu. Unaona kompyuta yangu inavyokuwa? Na screen tatu, 1, 2, 3. Kwa ni rahisi mimi kuangalia matokeo nikiwa hapa kuliko nikitumia ka laptop kamoja tu kuwa na kuanza kusearch ile pale. Lakini hapa naweza kufungua page moja hapa, page nyingine hapa, wakati na search huko nafanya ndio nafanya kitu kama cha namna ile pale. Na ndio maana hiyo live inabidi nifanyie nikiwa niko hapa kwa sababu inakuwa ni rahisi kucoordinate screen, inakuwa ni rahisi kucoordinate vitu vingi nikiwa niko hapa.
Yeah, true. Mkingi.
Mkigingi anasema katika watu wataingia peponi ni wewe, umefungua TZ wengi sana. Eti bro, unajiona ukiingia peponi?
Naweza kupata chance kwa jirani na Yesu hivi hivi.
Yeah, Fabius anasema naomba kurudia swali langu, sijasikia majibu.
Yeah.
Ukishinda ukiwa Marekani, interview unaweza kufanyia huku huku? Mbona jamani tumeshajibu hilo swali, ulikuwa wapi?
Nimelijibu sana. Nimezungumza kwamba process ni tofauti, lakini una process ukiwa ndani ya Marekani.
Yes, tulishalijibu. Hii video nitaisave kwenye channel yangu.
Na mpaka nikaonyesha nani video ya nani website yangu kwamba kuna service ya DV Lottery winner ambayo iko nje ya Marekani na iliyoko ndani ya Marekani. Still itachaji dola 250, lakini japo process ya mtu huku ni vitu vingi zaidi, still ni hivyo.
Okay, Junior Talent alikuwa anasema can I join? Labda okay.
Junior damu mkubwa sana huyo.
Jeremia
Huyo ni kama Bongozozo. Alitangaza Tanzania hatari mno. Ni yule mwenye channel ambaye anaongea Kiswahili, anambia mzungu sema neno fulani ya Kiswahili au anatoa wimbo fulani anakwambia hivyo ya huyo ambaye yuko hapa, ukienda kwenye NBA finals unamkuta.
ilikuwaje Junior? Hivi ndo huyo.
Wale timu yake ile wanaenda kufanya nani halftime show, anakuwepo anafanya ile halftime ya NBA games.
Okay, nimeona no kana je.
Wakati kina Burna Boy akipata halftime show ni big deal. Huyo Junior Talent kila siku yuko kwenye hizo NBA huyo. Huyo ni level nyingine huyo.
Kama alikuwa ame request tena.
Ni Bongo Zozo wetu huyo.
Okay. Yeah, Junior Talent.
Ni balozi mkubwa mno. Yaani kwamba katika kama mimi ningekuwa waziri wa mambo ya nje au waziri wa utamaduni, huyu itakuwa pewe ubalozi wa utamaduni, yani ule wa heshima kwa kazi anayoifanya.
Okay, inabidi nifuatilie pia. Na nadhani alikuwa ameniandikia request. Junior, kama bado upo, kama ulikuwa umetuma request au kama nitakuwa sijaelewa, kama ulikuwa umetuma request you can send it again. Jeremia Musha anasema kaka EBM, naomba nikuulize. Kama wakati naomba DV sikuwa nimeoa na sasa nimeoa na nimepata mtoto, siku ya interview tunaenda wote familia au
Sio unaenda naye unajaza kwenye visa form, lazima uwajaze. Sio unaenda nao tu kama karanga. No. Lazima uwajaze kwanza kwenye visa form. Issue ni kwamba kuwa ndio maana lazima ufanyaje, nichosema kama kwanza service yangu ina review what did you apply, status yako ilikuwaje? Nilikuwa niko single, nilikuwa kama single, nimeshinda, status yangu imebadilika sababu ni miezi mingi imeshapita, nimefunga ndoa na mtoto.
Okay.
Kwa hiyo kuna njia kujaza pale, kwa sababu by default yale, kwa sababu umefunga ndoa, yale majina yao hata kuna njia kuya add yale majina yao.